Karibu sana katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu My One and Only, yani wangu wa pekee. Katika sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo Mr. Chako alikuwa ameweza kupoteza maisha na ikaja kubainika ya kwamba ni amekufa kutokana na sumu ambayo alikuwa akiwekewa taratibu. Ndipo mada ilipokuja kuibuka kati ya watoto wake na kuweza kuhisi ya kwamba huenda mama yake ndio amehusika na swala lile, ambapo Damian alitaka waweze kufuatilia kiundani zaidi ili kuweza kujua kwa nini. Diana alikataa kabisa na kutaka yale mambo yapite kwa kuwa hayuko tayari kumpoteza mama yake. Lakini yeye ndo alikuwa wa kwanza kumvaa mama yake na kumwambia, kama kweli wewe ndiye uliyefanya upuuzi, basi jua kwamba hutopona mama. Diana alizungumza huku akiwa amesimama mbele ya mama yake. Unazungumza nini wewe? Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya 5. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu ya 6, nitakujuza mengi ndani ya simulizi hii. Kumbuka ya kwamba mtunzi ni Amani Kigoye, msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa hapa Simulizi Mix Entertainment. WhatsApp unatupata kupitia 0677 062 012. Na pia simulizi unaipata kwa haraka zaidi ndani ya SmixApp. Sio hii tu, bali simulizi zote mpya kutokea hapa Simulizi Mix zinapatikana huko. Nyingine ambazo bado hata hazijaweza kufika katika YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini zinapatikana ndani ya application hiyo bomba kweli kweli. Mimi na wewe twende pamoja ndani ya sehemu ya 6 tujue nini kiliendelea. Unazungumza nini wewe? Unajua ninachokizungumza mama? Hivyo ni mtu aina gani ambaye unakuwa una tamaa kiasi hicho? Kipi ulichoikosa mpaka unaamua kuwa mtu mkatili kiasi hiki? Mbona uko mama mbaya? Diana alizungumza kwa sauti ya juu kwa akiwa analia. Hivyo mtoto na wazimwe? Yaani shingo imekusimama kama mizimu msunabali unaotafuta maji ardhini. Unazungumza upuuzi gani mbele yangu wewe? Mrs. Chako aliamua kupanda hewani na kumfokea mtoto wake. Mama, umefanya huo upuuzi na huwezi kukataa. Ulikuwa ukimpa baba sumu. Unataka kukataa nini sasa? Kelele mbwa wewe. Huku akishusha kibao kilichomwingia kisawasawa Diana shavuni. Unajua shida gani nimezipata kwa ajili yenu nyie mbwa? Halafu leo mnakuja kuniandama na kunijia juu eti kisa kifo cha baba yenu. Na laiti mngelijua ukweli wa maswala, wala msingenijia juu na kunishtumu kwa kifo cha baba yenu. Idiots. Kisha aliondoka zake na kuingia chumbani kwake akimwacha Diana akimtazama kwa hasira kweli kweli. Hukupaswa kufanya hivyo Diana, Blandina alimueleza Diana huku akiwa anamkumbatia na kumtuliza. Anakosea sana na anatupa wakati mgumu sana ndoto zake. Nafahamu hilo, lakini tunataka kufuatilia swala kwa utaratibu unaotakiwa na sio kurupuka tu kama unavyotaka kufanya wewe Diana. Kwa hiyo na wewe unataka kuungana na Damian kuhusu hukumu ya mauaji? Diana alimuuliza Blandina huku akifuta machozi na kumtazama usoni. Sina maana hiyo, bado sijui Damian ameamua nini. Lakini Diana, kwa nini hutaki kuwa msikivu? Damian alimuuliza mdogo wake huku akiwa anamsogelea. Nimesema mimi sitaki kufanya hivyo mnavyotaka kufanya nyie. Kwa nini tusiye tu haya mambo yaishe tu? Unajua kwa nini baba ameuawa? Na kama hujui basi tunatakiwa kujua kilichokuwa nyuma ya pazia. Na tukisema tukae kimya basi jua kwamba watu wengi watauawa ili kufanikisha mambo yao. Damian aliongea kwa sauti huku akiwa anamtazama dada yake. Sioni sababu ya siku niendelee kubishana mara hapa. Hebu kwanza kila mmoja atulize akili zake na kuwaza tunataka kufanya nini, ili tuamue jambo lilokuwa na maana kwetu na kwa faida kwetu sisi sote. Blandina aliamua kuwatuliza wenzake huku akiwa anataka kutoka. Unaenda wapi sasa? Damian alimuuliza huku akiwa anamtizama Blandina aliyekuwa ameshafika varandani. Kuna sehemu naenda, lakini sitokawia kurudi. Okay, poa. Baada ya kuagana na Blandina, Damian alimgeukia mdogo wake na kisha akaanza kuzungumza naye kwa msisitizo. Usipotumia akili zako kulitambua hili, basi jua hata macho yako hatataka kuona kinachoonekana kwa urahisi. Kisha akaondoka na kumwacha Diana akimtazama kwa mshangao kweli kweli. Baadaye alionekana Blandina akiingia kwenye benki ambayo alitakiwa kufika. Alikuwa ana kadi mkononi mwake yenye namba na kikaratasi ambacho mwanzoni miaka kama miwili iliyopita alionekana navyo Damian wakati ameagizwa na mzee Chako. Alionekana kushangaa shangaa huku akiendelea kuingia ndani hadi alipokuwa amefika mapokezi na kusimama. Karibu nikuhudumie dada. Huku yule mhudumu akitabasamu baada ya kugundua ni Blandina, mwanamitindo maarufu sana nchini. Asante sana, nina...
huku akijaribu kuweka mkoba wake kwenye kibaraza kilichokuwa usawa wa dirisha la mapokezi. Hongera na pole kwa matatizo dadangu. Mhudumu alimuongelesha Blandina huku akimtazama kwa tabasamu lake pana. Usijali dada, matatizo tumeumbiwa, but asante sana kwa kujali maumivu yangu. Usijali. Nahitaji kupata ufafanuzi juu ya hii kadi pamoja na hii karatasi. Huku akimkabidhi yule mhudumu wa benki. Yule dada alipokea kisha akaanza kutazama na kuisoma ile kadi kwa muda kidogo, na baadaye akakamata kompyuta iliyokuwa mbele yake na kuanza kubonyeza bonyeza vitufe na kushika mouse ya ile kompyuta na kuwa kama mtu anayetafuta kitu hivi. Alifanya hivyo kwa muda wa dakika 3 na kumkabidhi Blandina ile kadi, na yeye akabaki na kile karatasi. Naomba upite kwenye ule mlango, kuna mtu utakutana naye pale na atakuelekeza ni wapi pa kwenda. Haya, nashukuru. Na vipi kuhusu hiyo karatasi? Hiki kitabaki hapa, kuna taarifa natakiwa kuzituma huko unakoenda ili utakapofika wasikusumbue. Haya, asante. Huku akiwa anachukua mkoba wake na kuanza kuelekea kwenye mlango aliyokuwa anatakiwa kwenda. Wakati Blandina anaelekea kwenye ule mlango, alionekana mvulana mmoja akiwa amekaa kwenye kiti huku akiwa anasoma gazeti. Alionekana kama mtu aliyekuwa kwenye foleni, lakini baada ya kupita Blandina aliacha kusoma gazeti na kuchomoa simu yake kwenye mfuko wa suruali yake na kuanza kuandika ujumbe mfupi kwa mtu aliyekuwa anamfahamu yeye. Samahani kaka, haturuhusu mtu yote kutumia simu pindi unapokuwa ndani ya benki. Alisikika mlinzi mmoja aliyekuwa anasaidia kulinda usalama mle ndani. Oh, samahani sana ndugu yangu. Nilijisahau na nilikuwa nahitaji tu kutuma ujumbe muhimu nyumbani. Samahani sana. Huku akiwa anatupia jicho lake kwenye kioo cha simu yake na kumtazama Blandina aliyekuwa anakaguliwa kwenye ule mlango kwa kutizama ile kadi yake. Sawa, karibu na uendelee kusubiria kuhudumiwa. Asante sana, nashukuru. Yule mvulana alimjibu mlinzi huku akiwa anaweka simu yake mfukoni baada ya kuona ujumbe umefika ulipokuwa unatakiwa kufika. Alikaa kama dakika 10 bila Blandina kutoka alipokuwa amekwenda, na ndipo yule mvulana alipoamua kusimama kutoka nje huku akiwa mtu mwenye macho aliyokuwa akipepesa kila kona ile benki. Vipi, ushahudumiwa? Mlinzi alimuuliza baada ya kukutana mlangoni akitaka kutoka nje. Hapana, nitarudi baadaye maana nimeona foleni kubwa sana na nyumbani kuna matatizo kidogo. Mwanangu amepatwa na ajali. Oh, pole sana. Huku akimpisha apite mlangoni. Asante sana. Huku akitoka nje na akiwa anatoa simu yake mfukoni na kuweka sikioni. Bado hajatoka lakini ameingia ndani kabisa. Inaelekea kwamba kuna kitu amejia hapa. Yule mvulana aliongea huku akiwa anasimama kwenye gari yake na kutoa funguo ya gari yake na kuanza kufungua mlango. Usitoke hapo mpaka atakapotoka. Ilisikika sauti ya kiume ikimpatia maelekezo. Sawa mkuu. Kisha alikata simu na kuingia ndani ya gari lake na kutulia. Baada ya nusu saa alionekana Blandina akitoka benki na kuenda kwenye gari alilokuwa anatumia kwa muda ule. Alikuwa akitumia gari ya Damian, na baada ya ile gari aliyokuwa anaitumia kipindi cha nyuma kabla ya kwenda jela ilichukuliwa na kampuni yake iliyokuwa imevunja mkataba na yeye. Alipoingia ndani ya gari aliweka ule mkoba wake kwenye kiti cha pembeni yake na kubaki akiushangaa. Baada ya kufikiria kwa muda akaamua kufungua na kutoa bahasha iliyokuwa imefungwa vizuri, kuashiria ndani yake kuna vitu vya thamani sana. Alifungua ile bahasha na kuanza kutoa makaratasi yaliyokuwa ndani yake. Kwanza akabaki kushangaa kila karatasi aliyokuwa anaitoa kwenye ile bahasha. Alitulia kwa muda kisha akashusha pumzi na kutazama nje. Pale pale alipandisha vioo vya gari yake na kuanza kupitia karatasi moja baada ya nyingine. Kwa nini aliamua hivi? Blandina alibaki akijiuliza huku akiwa ameshika karatasi kubwa iliyokuwa imepigwa muhuri wa moto na saini ya mzee Chako. Akachomoa karatasi nyingine na yenyewe ikamshangaza pia. Alipotazama kwa muda akaiweka pembeni huku akiwa ana shauku ya kutaka kujua na karatasi inayofuata ilikuwa na nini. Makaratasi kama manne aliyoyapitia na kujikuta akichoka na kubaki akishangaa na kujiuliza maswali mengi sana kichwani mwake yaliyokosa majibu. Akachomoa karatasi iliyoonekana kama barua iliyoandikwa na mzee Chako mwenyewe. Taratibu alijitengeneza na kukaa vizuri kisha akaanza kuisoma ile barua. Aliisoma kwa muda mrefu kidogo hadi machozi yakawa yanamtiririka machoni mwake. Alipomaliza kuisoma alijikuta akiyatoa macho yake na kufikiria vitu vingi kichwani mwake na kubutua kama mtu ambaye alikuwa amefumaniwa. Ina maana alishindwa hata kuzungumza, akajikuta akijishika kichwa na kushangaa zaidi. Kila alichokisoma kwenye ile barua kilikuwa kinamshangaza na kipya kabisa kwenye macho yake. Yaani kilikuwa kikimbadilisha kwa kila alichokuwa anakijua yeye. Yaani alikuta kitu anakijua hivi, lakini kwenye ile barua ikawa inasema vile. Vitu alikuwa akivijua basi yeye alikuwa akivijua kinyume nyume. Ile barua sasa ikaeleza ukweli wa mambo yote jinsi yalivyo. Hapana, siamini. Huku akichukua tena ile barua na kuisoma tena upya. Ina maana aliweza kuvumilia miaka yote hali ya kuwa ukweli alikuwa anaujua? Alijiuliza swali lililokosa jibu na akajikuta akianza kukusanya vitu vyote alivyokuwa amevitoa kwenye ile bahasha na kuvirudisha tena. Haraka haraka alirudisha ile bahasha kwenye mkoba wake na kuwasha gari yake na kuondoka zake eneo lile. Mkuu, ndo anaondoka hapa benki. Yule mvulana aliyekuwa amekaa kwenye gari yake alisikika kimtaarifu mkuu wake ambaye bado hatujamjua alikuwa nani. Sawa, mfuatilie ili tujue kwamba anaelekea wapi. Haina shida mkuu. Huku akiwasha naye gari yake na kumfuatilia Blandina nyuma nyuma. Kwa nini huyu mvulana anamfuatilia Blandina? Na huyo mvulana ni nani na ametumwa na nani? Je, vile vile vilivyokuwa kwenye ile bahasha ni vitu gani mpaka vikamfanya Blandina ashtuke na kubaki kujiuliza maswali yaliyokosa majibu? Twende pamoja. Basi kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere JK Airport, alionekana Mzee Silva akitoka na mabegi yake sambamba na walinzi wake watatu wa Kibrazili. Walipomaliza ukaguzi wakatoka nje ya uwanja wa ndege na kuanza kutafuta usafiri wa kuwapeleka walikokuwa wanahitaji kwenda. Lengo lake kubwa huyo mzee ni kutaka kumpata huyo mwanadada aliyefahamika kwa jina la Blandina ili apate kumhoji juu ya ile tattoo aliyokuwa nayo mkononi mwake. Hiyo tattoo ilikuwa ina siri gani mpaka huyu mzee Silva aifate kutoka nchini Brazil mpaka kuja Tanzania? Hakuna aliyejua ukweli wala siri iliyokuwa katikati ya mzee Silva na ile tattoo ya mwanadada Blandina zaidi ya yeye mwenyewe. Hata Blandina mwenyewe hafahamu ukweli kuhusu ile tattoo, na kila siku alikuwa akiulizwa juu ya ile tattoo alikosa majibu. Waliingia ndani ya gari ndogo ambayo ilikuwa inafanya huduma ya usafirishaji kutoka uwanja wa ndege na kuwapeleka sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam. Tukirudi upande wa Mrs. Chako. Huu ni utani ambao sitaka kuvumilia. Alionekana mwanamama Mrs. Chako akiwaka huku akiwa anatupa makaratasi. Ndio ukweli wa sasa, unataka utulazimishe kubadili ukweli kwa uongo? Alisikika yule mwanaume ambaye kwa mara ya kwanza tulimuona akinywa naye ndimi kwenye gari walipokwenda kukutana na Ninja. Huu ni uzembe wenu, lakini kwa nini mlishindwa kupata hati za ukweli na mkachukua hizi feki? Hilo sio jukumu letu. Ilikuwa ni kazi yako wewe. Wewe umeshindwaje kupata hati halali na ulikuwa ukiishi naye chumba kimoja? Kulala naye chumba kimoja sio sababu ya kupata hati halali. Sasa kama unajua hilo, kwa nini hutaki kutulaumu sisi? Aha, kama mmepanga unichezea mchezo mchafu ili mnidhulumu, basi mjue kwamba hamtobaki salama. Mtaenda alikokwenda Ninja. Siwezi kufanya hivyo. Na unajua kwa nini siwezi kufanya hivyo? Una dhamana yangu. Kwa nini kufanyia upuuzi na hali ya kuwa nahitaji nipate damu yangu? Sasa hati halali zitakuwa wapi? Mrs. Chako aliuliza huku akimtazama yule mwanaume. Na wasiwasi na Blandina, maana kuna mtu wangu alimwona akitoka benki. Alizungumza yule mwanaume. Benki? Mrs. Chako aliuliza huku akiwa na mshangao usoni mwake. Ndiyo. Itakuwa mume wako kabla ya kifo chake alimwandikisha Blandina kuwa mrithi wa mali zake. Ina maana unataka kuniambia kwamba aligundua siri ambayo nilikuwa nimemficha kwa muda mrefu? Inawezekana. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi bure. Inawezekana pia. Alionekana Mrs. Silva akiwa kwenye hoteli ya kifahari, akiwa amekaa na kompyuta yake mezani huku akiwa bize kutafuta vitu mtandaoni kwa umakini mkubwa kweli kweli. Alikuwa akijaribu kutafuta taarifa muhimu zilizokuwa zinamhusu mwanadada Blandina mtandaoni. Ina maana hata jina lake halisi amembadilisha, si ndio? Mr. Silva alijiuliza huku akiendelea kufanya kazi aliyokuwa anaifanya. Bosi, kijana wake mmoja alimuita huku akiwa anaingia mara alipokuwa amekaa. Kuna habari gani mpya? Kwa lugha ya Kibrazili alimuuliza mlinzi wake aliyekuwa anaingia. Nimekuletea mtu ambaye anadai kwamba anaweza kutusaidia katika mizunguko yetu kipindi chote ambacho tutakuwa hapa Tanzania. Huku akiwa ameongozana na Mtanzania ambaye ni dereva taxi. What's your name? Mr. Silva alimuuliza jina yule jamaa. Mark, alijibu, lakini alionekana kuwa mwenye wasiwasi usoni. Don't worry my friend, I will pay you any cost, but if you will agree my offer. Akimaanisha usijali rafiki yangu, nitakulipa gharama yoyote lakini kama utakubali ofa yangu. Which offer you wanna give me? Akimaanisha ni ofa gani unataka kunipa? Jamaa taratibu alianza kumzoea Mr. Silva baada ya kumuona anazungumza kwa ustaarabu mkubwa kweli kweli. Calm down my friend and be cool. I want to know some famous streets in this city. Akimaanisha tulia tulia rafiki yangu na usiwe na mapepe. Nataka kufahamu mitaa fulani ambayo ni maarufu sana hapa jijini. Huku akimtazama usoni Mark na kumtaka kae kwenye kochi. What out, that's very easy to me. Akimjibu kwamba usijali, hilo ni jambo rahisi sana kwangu. Good, your job? Alimuuliza huku akiwa anampa glasi ya kinywaji. No, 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 thanks. Mark alikataa kile kinywaji na kukaa kwenye sofa. Why? I'm full. Okay, akimaanisha kwamba nimeshiba. I'm taxi driver for 10 years now in this city. Alimjibu akimwambia kwamba mimi ni dereva wa taxi kwa miaka 10 ndani ya hili jiji. Alimjibu kwa kujiamini huku akiwa anamtazama Mr. Silva usoni. Wow, it's a big and fantastic experience for 10 years in the same city. Akimaanisha kwamba wow, hiyo ni nzuri sana na una uzoefu mkubwa sana kwa miaka 10 ndani ya jiji moja. Alionekana kama kumstajabisha sana Mr. Silva. Yeah, but it's not easy. Akimaanisha kwamba ndio, lakini sio rahisi. I know, I know, but I need to know some Swahili words which is familiar. Akimaanisha kwamba najua, najua, lakini pia nahitaji kufahamu maneno ya Kiswahili ambayo yanatumika sana. Do you want to speak Swahili? Akimuuliza kwamba unataka kuongea Kiswahili? Yes, of course. Akamjibu ndio. Not easy as you think. Akimwambia sio rahisi kama unavyofikiria. Okay, tell me how much per day you will charge me. Akimaanisha niambie utanidai shilingi ngapi kwa siku moja. Per day? Jamaa akamuuliza kwa siku? Yeah, for how long? Jamaa akimuuliza kwa muda gani? I think for 1 month or 2 months. Akimjibu kwamba nadhani kwa mwezi mmoja au miezi miwili. Okay, you will give me $100 per day. Akimwambia kwamba utanipa $100 kwa siku. Alitaja ile pesa kama akisikilizia kuona kama jamaa atashtuka ama atapinga, lakini ndo kwanza jamaa akacheka na kumtazama usoni. I will pay you $150. Akimaanisha kwamba nitakulipa $150 kwa siku. Wow, that's good offer. Akimaanisha wow, hiyo offer poa sana. For good and kind people. Akimjibu kwa kumalizia kwamba kwa watu wazuri na wastaarabu. I see, I see. Huku akicheka na kumtazama Mr. Silva aliyekuwa anaendelea kukata kinywaji. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu, mwishowe Mark aliagana na Silva na kuondoka zake. Kutokana na joto kali la jiji Dar es Salaam, ilimbidi Silva aende bafuni kuoga. Alipoanza kuvua nguo zake ndipo ilipoonekana tatu ama chata kubwa mgongoni mwake, na mbaya zaidi ile tatu ilikuwa inafanana na ile tatu aliyokuwa nayo Brandina mkononi. Sasa kwa huyo mzee Silva, yeye alikuwa nayo na mkononi, ukiacha ile iliyokuwa inaonekana kwa ukubwa mgongoni. Haikuweza kufahamika haraka haraka kwani yeye alikuwa na ile tatu inayofanana na Brandina, lakini kiukweli zilikuwa zinafanana sana kwa kila kitu. Alifungulia bomba la mvua na kubaki amesimama huku akionekana kama mtu mwenye mawazo mengi kichwani mwake. Alifikiria mengi sana aliyomtokea huko nyuma kipindi bado akiwa mvulana mdogo, maswaibu aliyokutana nayo, shida na dhiki sambamba na kuteseka mitaani mpaka alipokuja kukutana na mzee Santos, kisha akamsaidia na kuwa mchezaji mkubwa sana duniani. Tukio kubwa lililokuwa likimjia mara kwa mara kichwani mwake ni lile tukio la kunusulika kwenye ile ajali ya ndege ambayo ilimpoteza mkewe na kubaki na binti yake mdogo ambaye tuliweza kumuona kwenye picha akiwa anafanya maombi kipindi akiwa Brazil. Ile picha ya mwanae aliyekuwa akifahamika kwa jina la Mario Signora Alessandro Dacoda ilikuwa ikimjia mara kwa mara kichwani mwake. Kwa nini alikuwa anamuanza sana mtoto huyo wa kike kila mara wakati alishakufa? Ni swali ambalo linaumiza sana kichwa kufikiria. Ila sasa ndo tunaenda kujua ukweli na kupata majibu ya baadhi ya maswali tuliokuwa tukijiuliza mara kwa mara kuhusiana na huyu mzee Silva sambamba na ile familia yake. Miaka 20 nyuma ndani ya jiji la Rio de Janeiro nchini Brazil. Kipindiko Silva alikuwa ni Silva kweli. Licha ya kuwa alikuwa akimalizia maisha yake ya uchezaji wa mpira, lakini alikuwa bado ana kiwango kikubwa kwenye uchezaji akiwa yuko dimbani.
Alikuwa anacheza barani Ulaya na panga pangua alikuwa hakosi kwenye kikosi chake cha timu ya taifa ya Brazili kila kilipokuwa kinaitwa. Kipindi hicho hata mzee Santos alikuwa bado anaishi duniani na alikuwa akiongoza mwenyewe timu yake ya Santos iliyokuwa inafanya vyema kwenye ramani ya soko nchini Brazili, huku akiendelea kutoa wachezaji nyota waliokuwa wanaweza kutapakaa kila kona ya dunia. Hata Alessandro da Silva da Coda alitokea kwenye hiyo timu ya Santos na alikuwa kama nembo ya hiyo timu huko barani Ulaya. Nani alikuwa hamfahamu da Silva kila alipokuwa anataja jina lake? Alikuwa ni kiungo namba 8 ama unaweza kumuita kiungo mshambuliaji mwenye chenga nyingi za mauzi pindi anapokuwa na mpira, na alikuwa akitumia mara nyingi mguu wake wa kushoto, lakini linapokuja suala la kutandika mashuti ama makombola, yeye alikuwa hachagui mguu yoyote, anapiga tu, na kipa akikaa vibaya basi anapata shida kweli kweli. Wengi walikuwa wakimfananisha na Pele ama mchawi wa soka kutoka hapo hapo Brazili, na yeye alianzia maisha kwenye timu hiyo hiyo aliyotoka Silva. Alifanikiwa kuchukua tuzo mbalimbali kwenye soka kama vile mchezaji bora wa dunia mara 2, Ballon d'Or mara 3 mfululizo, mchezaji bora wa bara la Amerika mara 3, mchezaji bora wa Ulaya mara 2, na pindi alipokuwa akichezea miamba ya soka nchini Uhispania alimaarufu kama Barcelona. Alibeba vikombe vingi kwenye karia yake ya soka kama vile Copa America mara 3, UEFA Champions League mara 2, World Cup mara 1 na kile kikombe cha klabu bingwa barani Amerika mara 3 kipindi akiwa anachezea Santos. Ligi kuu ya Hispania mara 3, ligi kuu Italia mara 1 akiwa Juventus, na ligi kuu ya Uingereza akiwa anachezea Manchester United, na ndipo alipomalizia soka lake la kiushindani na kurejea tena kwenye timu yake ya zamani nchini Brazil mpaka alipotangaza kutundika daruga. Huyo ndo Alessandro da Silva da Coda ama maarufu kama Silva ama Alessandro. Kipindi hiko akiwa ndo anachezea timu ya Manchester United pale nchini England, akiwa kwenye msimu wake wa mwisho kabisa ili mkataba wake uishe, licha ya mabosi wa Man U kumlazimisha kuongeza mkataba kwa mwaka mmoja, lakini aligoma na alisema anataka kurudi nyumbani kuwa karibu na familia yake ya mke na mtoto mmoja aliyefahamika kwa jina la Maria Signora Alessandro da Coda. Kiukweli Silva aliipenda sana familia yake na alikuwa yuko tayari kupoteza muda mwingi akiwa na familia yake, na mara nyingi alikuwa akipewa adhabu kwa kuchelewa kuripoti kambini pindi mapumziko ya mwisho wa mwaka yanapoisha. Yeye alionekana bado anatamani kuendelea kuwa na familia yake. Inatakiwa safari kabla sijarudi Uingereza tunatakiwa kwenda kutalii nchini Jamaica, alisikika Silva akizungumza huku akiwa amemlea mtoto wake verandani kwake. Itapendeza sana na natamani hata iwe kesho yani. Mkewe aliyefahamika kwa jina la Maya alizungumza akiwa yuko jikoni akiandaa chakula cha jioni. My princess, unasemaje? Alimuuliza Maria ambaye ndio mtoto wake aliyekuwa amekaa miguuni mwake. As you say papa, huku akitabasamu na kumtazama babake usoni. Alikuwa ni binti wa miaka 6 ama 5 hivi, huku meno yake ya mbele akiwa ameangoa na kuwa na mapengo makubwa kama ilivyokuwa kawaida ya watoto. Ndio maana nakupenda sana mwanangu, alimalizia na kumbusu shavuni. Lakini wakati wakiwa wanazungumza kifamilia, mara akaingia aliyesemekana ni ndugu yake Bwana Ricardo Santos, lakini aliingia huku usoni akiwa amechukia kweli kweli. Haraka haraka Bi Maya akamchukua binti yake na kwenda naye chumbani, kwa maana alikuwa hapendi kuona mzozano wa mumewe na yule ndugu yake. Wow, mchezaji wa kimataifa, upo kwenye timu kubwa ulimwenguni, umebeba mataji mengi sana duniani, Ricardo alizungumza akitamba verandani kwa Silva. Tena alijikuta akienda kusimama kwenye kabati lilokuwa limejaa tuzo za Silva. Karibu naoza mfungaji bora wa muda wote katika timu ya Santos. Silva alimkaribisha ndugu yake huku akiwa anasimama na kumpatia kinywaji. Wote walikuwa ni wachezaji na walishawahi kucheza timu moja kabla ya Silva kuondoka na kuenda kutafuta maisha Ulaya. Mmoja akihudumu kama mshambuliaji wa Santos na mwingine akihudumu kama kiungo mshambuliaji wa Santos. Sasa Ricardo akawa anachuki kwa nini Silva aende akacheze Ulaya hali ya kuwa yeye ndiye mfungaji bora wa muda wote katika timu ya Santos. Sasa shida ndipo ilipoanzia hapo. Sasa ukichanganya na kupendwa na mzee Santos, ndio ikawa bifu juu ya bifu baina ya hawa watu wawili. Unadhani kipindi kile nilikuwa nikifunga kwa sababu yako?
Vipi hata kama upo kwenye kikosi na bado nafunga tu? Ricardo alimuuliza Silva. Kwa sababu mimi ni bora itoshi, bali unataka kusema kwa sababu mimi ni bora kuliko wewe. Sikatai pia kwa hilo ulisemalo, wewe ni bora kuliko mimi. Na hata juzi nilipohojiwa nilitamka hilo neno. Na nilisema kwamba katika washambuliaji ninaowapenda basi Ricardo ni namba 1. Sasa kwa nini sijaenda kuchezea Ulaya na ukaenda wewe ambaye hata robo ya ujuzi wangu haufikii? Kuwa bora sio maana ya kupata nafasi. Nafasi ni nafasi na kuwa bora ni bora. Labda nikuulize swali moja. Umekuwa mwalimu sasa eh? Unadhani kufunga tu peke yake ndo kunamfanya mtu awe bora? Unadhani kuna kitu kingine zaidi ya hiko? Vipi kuhusu Dovinho? Ni beki na nadhani tangu aanze kucheza Santos hakuwahi kufunga goli hata moja. Lakini sasa hivi yuko Inter Milan kule, tena ndo beki gari kwa sasa. Lakini sasa hivi yuko Inter Milan kule, tena ndo beki gari kwa sasa. Timu nyingi duniani zinamhitaji. Nadhani umeona unapofeli wewe. Upuuzi tu. Ricardo alichukia baada ya kuelezwa ukweli na alijua fika kwamba hana kiwango cha kumfikia Silva, ila basi tu yeye anajua kufunga. Na ndio hata mimi sikuwa nafunga sana, lakini nilichukuliwa kwenda Juventus kwa wakati ule kwa sababu nilikuwa najitengenezea nafasi nyingi sana za magoli, na ndio magoli hayo hayo uliokuwa unayafunga wewe. Nani bora, anayetengeneza ama anayetumia? Ricardo alibaki kimya akimtazama mwenzake na amevimba kama paka aliyekorofishwa na mshipi kipindi cha kukanga samaki. Kwa mujibu wa takwimu nilikuwa nikitengeneza magoli 70 kila msimu, na kati ya hayo magoli 50 ulikuwa unafunga wewe. Umegundua nini hapo? Silva aliendelea kumkera Ricardo. Hakuna chochote hapo cha maana. Ricardo aliamua kujitumbua na kujibu. Hata mimi naona, lakini kwa sasa naona huna kitu. Msimu mmoja unakuwa unafunga magoli 20. Ukijitahidi sana unafikisha 25 ama 30. Bado hujaona kilichopungua? Kwamba unataka kusema kuondoka kwako ndio kuliko kupunguza ile magoli yangu? Wewe ndio unasema sasa na sio mimi ndio nimesema. Huna akili wewe. Ndio maana ukaenda kuwa Bamedi, mwanamke malaya asiyejitambua. Huku akitema mate chini kwa dharau. Ile kauli ilimkera sana Silva hadi ikafikia hatua ya kumtandika ngumi nzito Ricardo, na wakaanza kushikana mashati. Zilianza kunyukwa mle ndani huku Maya akiwa na mwanae chumbani akilia kwa uchungu kutokana na yale maneno ya kashfa aliyoambiwa na shemeji yake. Mara mzee mwenyewe Santos akaingia ndani ya nyumba ya Silva na kuwakuta wakiwa wanagaragazana sakafuni. Nyi washenzi, mnafanya nini sasa? Aliwauliza huku akiwa amesimama kuwakazia macho huku sura akiwa amekunja kwa chukizo aliloliona. Waliachana na kila mmoja alikuwa na hema huku akimtazama mwenzake kwa hasira. Huyu mpuzi anakuja kunitukana mbele ya familia yangu? Silva aliongea kwa hasira huku akiwa anamtizama Ricardo. Yeye ndo ameanza kunieleza kwamba mimi sina lolote lile. Nilikuwa nikifunga kwa sababu yake yeye. Sasa hivi hayupo, basi sina lolote linalolifanya. Keleleni wajinga nyie. Sasa mnamfundisha nini Maria? Mnajenga picha gani kwa Maya? Wote wakainamisha vichwa vyao chini. Kuanzia leo sitaki nikuone Ricardo unaingia kwenye nyumba. Haya, toka nje. Una deni kwangu wewe. Ricardo aliongea huku akiwa anatoka kwenye nyumba ya Silva. Nisamee mimi mwanangu kwa kukosa kumlea kwenye maadili mema huyu mpuuzi. Mzee Santos alizungumza huku akiwa anamsogelea Silva. Usijali mzee, ni kawaida. Vipi, mbona huonekani kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya wa ligi? Bado nilikuwa nasubiri majibu ya dokta wa timu ya taifa baada ya kunipima juzi lile jeraha langu. Majibu yake ndio yatakayonifanya nianze mazoezi au la. Okay, unajali sana kuhusu afya yako eh? Ndio mzee. Ndivyo mchezaji anavyotakiwa kuwa. Sio yule mvimba kichwa kila siku unamkuta bana wanawake. Sidhani kama atacheza mpira kwa muda mrefu yule. Mzee Santos alikuwa anamsemea Ricardo kwa kuwa alikuwa anapenda sana maisha ya anasa. Atabadilika tu akikua, maana hata sisi tulikuwa kama yeye tu. Sio kwa yule mpumbavu. Tuachane nayo. Nimekuja hapa kwa lengo la kuomba unisaidie kitu kimoja. Kitu gani iko? Nahitaji wa scout wa timu ya Santos kwa bara la Ulaya, sana sana nchini Uingereza. Heshima kubwa sana hiyo ambayo unataka kunipatia mzee. Sidhani kama nitasema hapana. Nafahamu hilo na nimefanya hivi kwa sababu umekuwa ukiwachagua watoto wa mtaani wenye vipaji vikubwa katika usakataji wa kandanda. Na ndio maana nikaona sio mbaya kama nikupatia nafasi kwa Ulaya. Basi mimi niseme tu ombi lako limepokelewa na nitaanza kazi mara moja pindi nitakapofika tu kwenye timu yangu. Nitafurahi sana kama ikiwa hivyo. Tunatoka kwenye nyumba ya kifahari ya Msukuma Ndinga mashuhuri Bwana Silva. Tunaingia kwenye mitaa ya Uswahilini katika jiji la Rio de Janeiro.
Unaambiwa hata huko Uswazi upo. Sasa sijajua wao Uswahilini wanakuitaje, ama na wao wanaita Uswazi kama sisi. Ngoja nitakapokutana na Silva ama Mzee Santos nitawauliza na watanipa majibu yenye uhakika zaidi. Najua unajiuliza kwa nini sijamtaja Ricardo mzee wa vurugu. Kwanza unaanzia wapi kumuuliza kwa jinsi alivyo vile yule jamaa? Lo. Tunakutana na familia ya kimaskini inayoishi kwenye mitaa hii. Hii familia ndo familia ya mke wa Silva, ni bibie Maya. Wazazi wake wanaishi hapa na wadogo zake wawili wa kike waliokuwa mapacha na wakisoma shule ya sekondari. Walikuwa wakisomeshwa na shemeji yao Bwana Silva. Maisha yao kwa ujumla na familia hii walikuwa wakimtegemea sana Silva kwa kila kitu, kuanzia kula, kuvaa, matibabu hadi elimu. Kwa Silva ndo alikuwa kila kitu, huwezi ukawaambia chochote kibaya kuhusu Silva na wakakuelewa, kwa sababu wao walimuona kama mwokozi wao na hawakuwa wakilaumu kwa mtoto wao kukutana naye na kuamua kuanza naye mahusiano. Lakini nyuma ya pazia, bila kujua Silva, Maya alianza kupendwa na Bwana Ricardo Santos, lakini mwanamume huyo hakuwa tayari kuishi na huyo bwana kutokana na tabia zake zilivyokuwa mbovu sana mtaani. Ukiacha tu staili yake ya maisha aliyokuwa akiishi Bwana Ricardo, yani yale maisha ya ubabe na ukatili, alishawahi kukutwa na kesi kadhaa za ubakaji kipindiko akiwa ndio anapandishwa kwenye kikosi cha wakubwa wa timu ya Santos na timu ya wakubwa ya taifa. Kutokana na kashfa hizo kumwandama, ndipo mwanadada Maya alipoamua kumkataa na kumkubali Bwana Silva na kuzalisha uhasama usiokuwa na mwisho kwake pamoja na mmewe. Ni kweli Maya alikuwa ni mhudumu kwenye baa maarufu katika jiji la Rio de Janeiro, na hiyo baa ilikuwa na sifa ya kuwa na wanawake wanaojiuza kwa wachezaji mbalimbali waliokuwa wanacheza ligi kuu ya Brazil. Maya alikuwa akisumbuliwa sana na wachezaji mara kwa mara, lakini alikuwa imara kwenye machaguzi yake. Na hata kukutana na Silva ilikuwa ni kama bahati tu, kwa maana Silva hakuwa mtu wa kwenda baa wala kasino. Ila ilitokea siku moja alipolazimishwa na akina Ricardo kipindi hiko walipokuwa wote wako Santos. Kila kitu kwake kilikuwa kigeni kwenye hiyo baa yenye kasino, na yeye alikuwa akifikiria sana kichwani mwake ni jinsi gani ataenda kucheza soka barani Ulaya ili na yeye alipo mapesa mengi kama wachezaji wengine ulimwenguni. Kwa mara ya kwanza akiwa katika timu ya Santos walipochukua ubingwa wa ligi kuu tangu yeye aanze kuchezea timu hiyo kwenye kikosi cha wakubwa, alionekana kuwa ni mnyonge na muda wote alikuwa ametulia kaunta tu akinywa kinywa chake huku akiwa mtu wa mawazo sana. Na ndipo mwanadada Maya alipomuona na kujikuta akivutiwa sana na yeye na kwenda kuzungumza naye, akamwomba amhudumie. Alimfahamu sana Silva kwa kuwa alitoka kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya Brazil kwa kuweza kutoa pasi za mwisho 30 na kufunga magoli 20 kwa msimu mzima, nyuma ya kinara ambaye ni Ricardo aliyefunga magoli 45. Walizungumza mengi sana na kujikuta kila mmoja akivutiwa sana na mwenzake, na mwisho wa siku walijikuta wako ndani ya mahusiano na kumfanya Bwana Silva kuhudhuria mara kwa mara kwenye ile baa. Walipendana sana hadi kufikia hatua ya Silva kumshawishi Maya aachane na ile kazi na kumwahidi kumuoa. Maya hakuwa na ajizi, ilibidi afanye kama alivyoelekezwa na mpenzi wake, na mwisho wa siku aliolewa naye. Lakini huko nyuma wakiwa bado kwenye mahusiano, alikuwa akipata sana shida kutokana na wachezaji wengi waliowahi kumtaka kimapenzi na kuwakataa, akiwemo Bwana Ricardo. Walimsema sana vibaya na kumuita malaya, na muda mwingine walimzushia uzushi ambao ulimfanya Maya akose raha kabisa. Hata mumewe pia ilikuwa ikimpa nyakati ngumu sana na kumfanya ashuke kiwango kwenye timu yake, mpaka pale mzee Santos mwenyewe alipoamua kuingilia kati na kulimaliza hilo swala kwenye vyombo vya habari. Hiyo ndo ilikuwa historia fupi iliyomhusu Maya na Silva, jinsi walivyokutana kuanzisha mahusiano yao mpaka leo hii wanapokuwa ndani ya ndoa. Lakini baba Maya, tutaendelea kumtegemea huyu mtu mpaka lini? Mrs. Dako alizungumza huku akiwa anapangapanga madumu na chupa za plastiki uani kwao. Unataka kuzungumza kitu gani wewe? Dako alimuuliza mkewe huku akiwa anawasha msokoto wake wa tumbaku na kuanza kuusikilizia kwa kutoa moshi puani na mdomoni. Ina maana hujui ninachotaka kukizungumza hapa? Tatizo lako mke wangu, unakuwa na haraka sana na haya maisha. Ila we unakuwa huna haraka na maisha, si ndio? Sasa haraka ya nini? Basi ndio maana hata watoto wako mwenyewe umeshindwa kuwasomesha na kuwahudumia. Sasa hayo ni matusi mke wangu. Aliongea kwa jazba huko akiwa ameshikilia ule msokoto wake uliokuwa ukifuka moshi kama treni ya kuni.
Sio matusi, ndio ukweli huo. Sasa wewe ulitaka nihangaike na watoto wa kike ili nipoteze pesa zangu kuwasomesha watoto wasiokuwa na faida kwangu? Upoteze pesa gani? Sema una pesa za kufanyia yoyote na sio lete kisingizio cha kwamba eti wao ni watoto wa kike. Ungekuwa maana na kuona mwenye thamani ndani ya nyumba kama ungenizalia kidume na saizi ingelikuwa kinasukuma ndinga kwenye timu kubwa kubwa huko na kuleta mapesa hapa nyumbani. Unadhani kwamba tulikuwa tunaishi kwenye mazingira kama haya? Mbona ulizaliwa mwanaume, huo mpira hukucheza? Sitaki masuala ya kukomoana hapa. Mzee Dako alichukia baada ya kuuliza swali gumu lilomfanya akose cha kujibu na kuishia kuchukia tu. Habari ndio hiyo. Sio kila mtoto wa kiume basi atazaliwa kuwa mchezaji wa mpira. Mbona kuna timu za wanawake na umeshindwa kuwapeleka watoto wako wakacheze? Ah, watoto gani hao unawasemea? Hao wenye miguu kama tendegu za vitanda? Unataka kunifurahisha ise. Huku akicheka na kutoa moshi kinywani mwake kwa dharau kweli kweli. Utaishia hivyo hivyo kukaa kuwananga watoto wako mwenyewe. Nadhani ushasahau ulipokuwa unasema kwamba amefanana na wewe. Nani? Nilikosea tu na nitaka kuulizisha tu wewe. Sio dada yao wala hao wengine. Hakuna hata mmoja aliyefanana na mimi. Miguu yako kabisa hiyo, una wazimu kweli wewe. Huku akirusha makopo juu ya mlima wa makopo. Wakati anaendelea kubishana mtu na mmewe, mara huko nje wanasikia mlango ukisukumwa kwa fujo na mtu akaingia kama mwenda wazimu. Nani huyo? Mzee Dako alimuuliza mkewe huku macho akiwa ameyatoa kwa uoga. Yaani wewe mwanaume unaniuliza mimi badala ya kwenda kutazama anayeingia ndani? Hebu nenda kamtazame, maana nikienda mimi nitaua mtu huko. Uoga tu. Huku akinyanyuka na kwenda kumtazama aliyeingia upande wa pili wa nyumba. Hivi mlifikiria nini kumshawishi binti yenu akaolewa na mtoto mtaani? Alisikika Ricardo akimuuliza mke wa mzee Dako. He? Aliishia kushangaa. Kinachokushangaza nini hapa? Ina maana hujanielewa nilichokuuliza? Mwanangu, hivi umekosea nyumba ama umedhamiria kuja hapa? Basi ungekuja kistaarabu na kutujulia hali. Halafu mambo mengine ndio yangeendelea. Karibu ndani. Huku akitangulia kuingia ndani alikokuwa mumewe. Kumbe hapa ndo kwa mke wa mchezaji mkubwa duniani eh? Mbona hakuendana na sifa alizokuwa nazo mchezaji mwenyewe? Huku akiwa anapaka kwa dharau na kutazama kila kona ya ile nyumba. Wow, kumbe Ricardo. Ah, karibu sana ndugu yangu. Huku yule mzee akiwa ananyanyuka na kumpatia mkono mgeni wao aliyekuwa ameingia ndani mwao. Asante sana baba mkwe. Huku akitaka kumpa mkono na kuepesha baada ya kugundua kwamba alikuwa ni mchafu. Mzee Dako alibaki akitazamana na mkewe baada ya kukataliwa kupeana mkono na Ricardo, mtoto wa mzee Santos. Hivi mnaweza kuniambia ni kitu gani ambacho mnanufaika nacho baada ya Silva kuwa mkwe wenu? Huku akiwatazama wenyeji wake waliokuwa wakimtazama kwa mshangao. Una maana gani? Mrs. Dako aliuliza huku akiwa ana mshangao mkubwa kuliko hata mmewe. Utanielewa tu. Twende taratibu mama. Huku akiangalia ule mlima wa makopo. Kwani amefuata nini hapa? Dako alimuuliza mkewe huku akiwa anamnongoneza ili kusudi Ricardo asisikie. Unamuuliza nani sasa? Mimi na wewe wote tulikuwa tuko ndani. Hebu ngoja tumsikilize. Mnaishi kwa kuokota makopo, mnaishi kwenye nyumba mbovu na hali ya kuwa mtoto wenu wa kike ameolewa na mchezaji mkubwa duniani. Anazungumza kitu gani huyo mtu? Mzee Dako alimuuliza mkewe huku akiwa na mshangaa Ricardo aliyekuwa anatazama ile makopo kwa jinsi alivyokuwa mengi. Hivi wewe ni mwanaume au mimi? Swali gani sasa hilo? Alijikuta akimuuliza mkewe kwa sauti hadi Ricardo akasikia. Ina maana hujanielewa ama hujaelewa swali langu? Hapana kijana wangu, huyu mama yako kidogo ana maswali ya ajabu ajabu sana. Naomba basi myaweke kichwani haya maneno yangu ninayowaambia. Ili mjue kweli mtoto wenu ameolewa na mchezaji mkubwa sana duniani, basi mnatakiwa kubadilisha ya mazingira ya hapa kwenu. Angekuwa kweli anampenda mtoto wenu, basi hata hapa kwenu angelikuwa ameshabadilisha. Ila kwa taarifa hizo kuwa rasmi ni kwamba Silva ameoa nchini Uingereza na ana mpango wa kubadili na uraia kabisa. Kisha aliwatazama mtu na mkewe na kuondoka zake, akiwaacha wakimshangaa bila kutia neno lolote. Je, nini lengo la Ricardo kuweza kutoa maneno haya kwa wakwe za Bwana Silva? Na nini itakuwa hatma ya familia hii, yani Ricardo, Silva pamoja na Maya? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo. Lakini kumbuka hii tunapata kumbukizi ya miaka 20 nyuma ili tuweze kujua ni kwa nini Bwana Silva leo hii amefunga safari kutoka Brazil na kuja kutoa Tanzania baada ya kumwona Brandina akiwa na tattoo kama aliyokuwa nayo mgongoni pamoja na mkononi mwake. Ilikuwaje mpaka ikawa vile na mpaka leo akafika Tanzania? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 7 tuendelee kujua nini kilichoendelea ndani ya simulizi hii.
My One and Only, yani wangu wa pekee. Mimi ni kwa Director Owen, mtunzi akiwa ni Amani Kigoye. Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7.